Sauti ya Ushindi Mtwara. Ndiyo, ni Sauti ya Ushindi Mtwara. Karibu utazame makala hii itakayokupitisha hatua kwa hatua tukio zima la Sauti ya Ushindi Mtwara lilivyotikisa mkoa wa Mtwara na viunga vyake. Hakika utapata nafasi ya kuona wachungaji wa makanisa yote, waumini wa makanisa yote bila kujali madhehebu yao, wakimtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Hakuna mahubiri hapa, ni kuimba na kucheza mwanzo mwisho. Karibu. Zipo fiesta za kidunia ambapo vijana wengi, wazee kwa vijana, hukutana maeneo hayo kwa ajili ya kufurahisha nafsi zao. Cha ajabu zaidi, vijana hao hutokea makanisani mwetu. Baada ya kuliona hilo, kamati ya maandalizi ya Sauti ya Ushindi Mtwara ikaona haja ya kuandaa tamasha kabambe ambalo litawakutanisha vijana kutoka makanisa mbalimbali, wachungaji, wazee kwa vijana pamoja na watoto wao kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Ndiyo, hili ni tamasha la kwanza kabisa kufanyika tangu kuundwa kwa mkoa wetu wa Mtwara, ikienda kwa jina la Sauti ya Ushindi Mtwara. Hakika huu ni ushindi mbele za Mungu. Hii ni timu ambayo inajumuisha vijana kutoka makanisa mbalimbali, namaanisha makanisa yote Mtwara, wale wanaopenda sifa, kuabudu pamoja na kuimba kwa njia mbalimbali, wameungana na kutengeneza timu hii ambayo imefanyika baraka sana kwa watu wengi ambao walihudhuria tamasha hili.
Tamasha hili limefanyika siku ya tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2026, huku mbeba maono akiwa ni Christian Ngao pamoja na mtumishi wa Mungu Alex Masawe, lengo kubwa likiwa ni kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Naam, wachungaji wengi walishiriki, vijana wengi walishiriki, kina mama na wazee walishiriki, lengo kubwa likiwa ni kuliinua jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naam, baada ya maandalizi kukamilika, kila kitu kilikaa katika mpangilio wake. Hakika Mungu hajawahi kushindwa na jambo. Gharama ni kubwa, lakini hakuna namna, lazima iwezekane. Tamasha hili lilifunguliwa na mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la Seki, Mchungaji Efrahimu Mtakyawa, akiongozwa na Roho Mtakatifu. Hakika ilikuwa poa zaidi kama unavyoona.
Nipende kumshukuru Mungu ambaye ametupatia wasaa huu adimu kukusanya umati mkubwa namna hii. Ni kushukuru pia ndugu yangu Ngao kwa kuwa na maono haya na kuwa na wazo hili kwa ajili ya siku ya shangwe na furaha kwetu. Nashukuru watumishi wa Mungu, wachungaji ambao mpo mahali hapa, ambao mmekuja tuweze kumshukuru Mungu pamoja. Wana wa kusifu, Mungu awabariki wanakwaya. Mungu awabariki sana.
Amina.
Ni jambo la kumshukuru Mungu tuweze kuliona neno la Mungu kwa ufupi. Tunataka mahali hapa tumsifu Mungu.
Amen.
Tumekuja kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu.
Amen.
Wakati kwaya ikiimba mahali hapa, nitazamia watu kule wanyanyuke wakishangilia. Kumbuka tuko katika uwanja wa Mashujaa. Mashujaa sio uwanja ndio mashujaa. Mashujaa ni watu ambao ndio sisi wenyewe. Haleluya.
Amen.
Uwanja wenyewe sio shujaa. Shujaa ni wewe na mimi ambao tumekuja mahali hapa kumwinua Mungu. Kwa hiyo natazamia wakati wa sifa utakapoanza tuweze sote kufanya lile kusudi. Sikiliza, wakati nimepata ujumbe huu alafu nikasikia tangazo nikashangaa kwamba nao kumbe wamepata hapa hapa. Tupitie Zaburi ile 47 mstari wa 7. Zaburi 47 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Ina maana gani neno hili? Zaburi ya 47 ni moja ya zaburi ambazo zimetungwa kwa ustadi kabisa na hawa wana wa Kora. Kora huyo huyo unayemjua huyo aliyemkosea Mungu kwa kumwasi yule watumishi wa Mungu, lakini akapata watoto wakaandika Zaburi ya 42, 44 mpaka 49, 82. Hizi zaburi ziliandikwa kwa ajili ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Tumpigie Yesu makofi. Mwandishi au mtunzi huyu, watoto wa Kora wanasema tumwimbie Mungu kwa akili. Na katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 14 mstari 15 sema, nitaimba kwa roho, nitaimba na kwa akili pia. Tunataka tumwimbie Mungu katika roho na kwa akili pia. Tuangalie msawazisho wa kitu hiki. Tunaimba kwa roho kwa sababu roho anatusaidia kukamata akili ipate kujua ya kwamba tunayemwimbia ni Mungu mkuu. Haleluya.
Amen.
Akili zetu zipate kujua kwamba tunayemwimbia ni mkuu kuliko sote tuliko mahali hapa. Kumbuka neno limesema huyu tunayemwimbia ni mfalme wa dunia yote, mfalme wa ulimwengu wote. Kwa hiyo ina maana hata kama marais wangekuwepo mahali hapa ilibidi wapige makofi. Hata Trump kama angekuwa mahali hapa ilibidi apige makofi.
Amina.
Maana Biblia imesema enyi watu wote pigeni makofi.
Haleluya! Kwa hiyo kazi ya akili ni kusawazisha. Kazi ya Roho Mtakatifu kusawazisha akili iache kujiinua. Mahali hapa tulipokusanyika hakuna jaji, hatuna meza ya majaji wa kutoa alama kwa kwaya, wa kutoa alama kwa wanaosifu. Hatuna meza ya majaji ya kulinganisha praise and worship ya hapa na ya Tabora, hakuna. Tunayo meza ya malaika ambao wanatusaidia kupeleka sifa hizi kwa Bwana. Haleluya! Mwana wa Mungu aliyepata neema ya kuja katika viwanja hivi, relax, jisikie huru ndani ya jina la Yesu. Tunataka tumsifu Bwana mahali hapa. Natamani kila mmoja ambaye amepata mwaliko huu, ama kwa kusikia kwenye vyombo vya habari au umepata mwaliko kwa message kwa ajili ya kusudi la leo, wana Mungu, tushikamane sote. Mji wowote ulioikaribisha Injili ulibarikiwa. Mji wowote unaomuinua Bwana lazima ubarikiwe. Katika mji wetu wa Mtwara tumeamua kufungua baraka za Bwana. Tunataka kumuinua Mungu. Tukimsifu Mungu lazima mji wetu utafunguka. Tumsifu Mungu kwa lazima mkoa wetu utakuwa safi. Tukimuinua Mungu kwa sifa, na kwambia hata viongozi wetu watakuwa na amani. Tukimuinua Mungu kwa sifa, taifa letu lazima libarikiwe. Kwa hiyo hauko mahali hapa kwa bahati mbaya, umekuja mahali hapa kwa mpango wa Mungu, na Mungu anataka wewe ubarikiwe. Kumbuka, mnufaika wa sifa hizi ni wewe, maana Mungu anastahili kusifiwa tu. Hata usipomsifu, wapo viumbe wengi wa kumsifu. Kwa hiyo unapomsifu Mungu unatengeneza ushirika wako na Mungu, unatengeneza ukaribu wako na Mungu. Mwana Mungu, nikutie moyo, tutakapoanza kusifu, natamani mahali hapa yani pajae. Roho Mtakatifu kazi yake ni kufanya akili zako zipate kunyenyekea. Tunaposema tumsifu Mungu kwa akili, pia tumwimbie kwa akili, yani usije ukajisahau unacheza nje ya key, unacheza nje ya biti kwamba umejazwa Roho Mtakatifu. Yani biti nacheza wewe unacheza vyovyote tu, tumia akili. Wachezaji wa vyombo wanapiga vyovyote tu. Lazima upige vyombo kwa akili. Haleluya. Lazima upige vyombo kwa ustadi. Na unaye dance kwa vizuri kabisa, vizuri kabisa, sawa sawa na mabiti uliyowekewa. Haleluya. Wana wa Mtwara, neema imetujilia. Lazima fursa kama hii tuitumie. Mungu ana mpango mzuri na mkoa wetu. Tutakwenda kumsifu Mungu. Mungu atashusha baraka. Atashusha baraka kwa wachungaji wetu, atashusha baraka kwa wazee wa kanisa, mashemasi, wakuu wa idara zetu zote. Neno la Mungu linasema palipo na umoja, Mungu amuru baraka. Tarajia kupokea baraka kwa sababu ya umoja wetu. Haleluya, haleluya. Wana Mungu, niwaalike katika tamasha zuri. Nimalizie kwa kusema mimi naitwa Askofu Ephraim Samuel Mtakyawa wa kanisa la The Source Evangelistic International Church, yani SEIC. Tuko pale Mbae juu karibu na shule ya msingi. Ni katibu wa CPCT mkoa wa Mtwara. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya umoja wa namna hii. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Hebu tumtumikie Mungu, tumwimbie Mungu, tufurahi, tucheze. Asante sana kwa kusikiza ujumbe wa Mungu. Kukuinua. Tunataka kutengeneza mahusiano yetu na wewe. Tunataka mkoa wetu ubarikiwe kupitia sifa. Tunataka tukuinue wewe uliyetuumba, maana wewe ni mfalme wa ulimwengu wote. Hivyo Baba, sifa hizi naomba zikapate kibali mbele zako. Kila atakayesimama katika madhabahu hii kunena neno, kuimba, kucheza, uwarehemu. Asaidie Bwana our present worship team, na kwaya zitakazoendelea kuimba na zitakazokuja kuimba zipate kibali, na ujumbe wa Bwana ukatufae sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Baada ya kufungua tamasha hili kwa neno la Mungu Mchungaji Mtakyawa, kwaya mbalimbali zikaanza kutumbuiza katika tamasha hilo.
Vita si yangu, vita ni ya Bwana. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Vita si yetu, vita ni ya Bwana. Vita si yangu, vita ni ya Bwana. Vita si yako, vita ni ya Bwana.
Toa Kushi na Seba kwa ajili yako. Oh. Aliyewapiga Waamori Wayebusi aliyempiga Farao kwa mapigo 10 ametenda, aliyeweka kuta za maji pale Shamu amefanya, aliyewapiga Amori Wayebusi ametenda, aliyempiga Farao kwa mapigo 10.
Msimamizi aliongoza jahazi hili si mwingine ni mtumishi wa Mungu Afande Bright kutoka mkoani Morogoro, ambaye Mungu alimuongoza kufanya kazi hii ya Mungu kwa moyo bila kulipa gharama yoyote. Ndiyo, huu ni zaidi ya upendo kwa Afande Bright kwa wakazi wa Mtwara. Naye alipata nafasi ya kuimba katika tamasha hilo.
Kweli Mungu wa ajabu ametenda kwangu hadi adui anaona aibu. Walisema utavuka, waulize sasa hapa ni wapi? Kwani hapa ni kwenu, kwa baba yenu. Hapa ni kwetu, kwa baba yetu Mungu mkuu. Wala usione aibu, hatuoneani wivu hata kama mwenzetu akipata, akibarikiwa, anunue kagari, ajenge na kanyumba, tunaungana kusema asante. Tunapiga kelele mpaka zifike kitini pake. Kelele, kelele, kelele ni kelele za ushindi hizo. Kelele, kelele, kelele ni kelele za miujiza hizo. Wamama, wamama, vijana. Wakitabiri mabaya, hata waende kwa waganga. Nikutie moyo, usikate tamaa, jitie nguvu. Amini kwamba tunaye Mungu muweza yote, yeye hashindi na chachawi wala watu wenye hila, yeye hashindi na chochote. Hayo mapito unayopita ni ya kitambo, eti umefukuzwa kazi, unawaza vikoba, umeandamwa na madeni. Usikate tamaa.
Shamra shamra zikaendelea. Timu maalum ya Sauti ya Ushindi ikiongozwa na mtumishi wa Mungu Michael Shunda, bila kumsahau binti Auleria pamoja na wenzake, wakaongoza ibada hiyo kwa ushindi mkubwa.
Wakupewa sifa.
Wapi vigelegele?
Jina la Yesu sema ametukuka sana. Tuimbe wote. Tangu nimekuwa nimeona matendo yake Yesu anavyotenda, sema
Ametukuka sana.
Bwana, tangu mtoto nimesikia sifa za jina la Yesu
Ametukuka sana.
Bali amenitoa, amenishindia Baba, sifa zake naziona na
Ametukuka sana.
Daima mbele zake maana mbona kama yeye nani wangu nitasema kwako nimezi ametukuka.
Ametukuka sana.
Sema kwa matendo yako yale umefanya nani daima umetukuka Yesu.
Ametukuka sana.
Sema tangu nimekuwa nimeona Bwana amefanya anavyoponya wagonjwa.
Ametukuka sana.
Sikia. Ametutoa kule, ametuleta hapa, tulisifu jina lake, tumuimbia Baba, sisi vijana wake tunamsifu Yesu, sisi vijana wake tunamwimbia Bwana. Sema. Ah, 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 ah. Na, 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 na. Ah, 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 ah. Tunaunga namna hiyo. Sema, sema. Ukiombea tatizo lako ni dogo. Ukiombea tatizo lako ni dogo hilo. Ukiombea tatizo lako ni dogo. Ukiombea tatizo lako. Sema ukiombea.
Ukiombea tatizo lako ni dogo.
Ukiombea
Ukiombea tatizo lako ni dogo hilo. Ukiombea tatizo lako ni dogo. Ukiombea tatizo lako ni dogo hilo. Ukiombea tatizo lako
Tunakaa chini namna hiyo. Kama kijana unampenda Yesu, tukae chini. Hakuna kuzunguka. Ah, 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 ah. Sikia. Kwa Yesu yeye na baba yangu wewe nakupenda. Tunakwenda nakupenda baba yangu wewe. Umetutoa mbali Yesu. Tupunge mikono namna hiyo. Umetushindia yeye baba yangu. Umetubalia baba baba. Ninaimba mbele zako Yesu wangu. Hakuna tena kama wewe Baba.
Kiti ya Mwokozi nayo Yesu eleke makasi. Ndani ya kalongola yo tongo moto yote. Sema. Yambana meliko baba melino lisile. Yakadongola kiti yo ya Mwokozi. Ya. Fanya nayo, fanya nayo, fanya nayo sigino. Tena mikono mino. Okacholo, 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 siya. Sema. Ya fanya nayo. Fanya nayo. Fumela. Seko na seko. Ya fanya nayo. Fanya nayo. Fumela. Seko na seko. Ya fanya nayo. Tawala milele. Tawala bila bila mbele yako. Sema tawala milele. Sema tawala milele. Tunakwenda muziki, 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 muziki. Tunakwenda. Twende. Wala sijaona ukicheza bado vijana sijaona. One more time, one more time. Sema. Tunakwenda hivi. Ale moja. Tuna kama mimi Jesus. What did you do?
Sujudu, tunasujudu kweli. Sikiliza, kupitia sifa hii ambayo unaimba leo, kupitia sifa ya leo, ukimsifu Mungu katika roho na kweli, Mungu anakwenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Ukimwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu anakwenda kufungua vile vifungo ambavyo Ibilisi ameviweka juu ya maisha yako. Wewe mwanafunzi, ukimwomba Mungu na kumwabudu kweli, Mungu anakuonyesha usome wapi uweze kufaulu kwenye mitihani yako. Kwa hiyo yeye Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele, na Bwana habadiliki. Tunasema wote tunakusujudia, tunakusujudia Baba yangu, tunakusujudia, kusujudia. Tunaweka mikono hiyo, tukisujudu tunaweka mikono namna hii, tunaweka mikono namna hii. Tunakusujudu kwako Yesu, dadi dadi, tunakusujudia Yesu, Baba Baba, kwa yale umetenda kwetu Baba, Baba Baba, kwa leo umetutoa wewe Yesu, Baba Baba. Umekaa musicians, tukamwabudu Mungu namna hiyo, tunamwabudu Mungu. Wewe Bwana, oh Yesu ambaye umeketi mahali pa juu palipoinuka mfalme wangu, tunakusujudia Baba, wewe unastahili kusujudiwa tu Yesu. Tunanyenyekea miguuni pako, maana ni wewe tu unastahili kunyenyekewa. Tunalinua jina lako, maana wewe Yesu unastahili kuinuliwa. Na ndio maana Bwana tulisema sisi tupungue, wewe Yesu uongezeke. Kila tunachokifanya wewe Yesu, sisi tulipungua Bwana. Tunataka wewe Bwana uongezeke peke yako. Baba, hatuchukui ufalme wala utukufu sio kwetu Bwana. Utukufu na ufalme ni wa kwako tu Yesu. Na ndio maana leo tunakusujudia Yesu katika roho na kweli. Tunasujudia miguuni pako Yesu, maana tendo ambalo umelifanya kwenye maisha yetu Yesu sio jambo ambalo la kawaida. Ilianza kwenye mawazo Bwana, ilianza kwenye kufikiria Yesu, ilianza katika fikra Bwana, tukavileta katika maneno, lakini wewe Yesu ibada ya leo umeifanya kwenye matendo Bwana wangu. Bwana, tunataka kukulipa wewe Yesu, hatuna cha kulipa Bwana, hatuna cha kulipa Yesu wangu, hatuna cha kukulipa Yesu wangu, Baba yangu, hatuna cha kukulipa Yesu wangu Bwana. Tunakusujudia wewe Yesu wangu, tunakusujudia Yesu Bwana, tunakusujudia wewe Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Oh Bwana,
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Bwana wangu, mimi nipungue,
Yesu ninaomba,
wewe uongezeke. Bwana wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, mimi nipungue. Baba nipungue. Yesu, Yesu, Bwana mimi nipungue. Baba mimi nipungue.
Katika tamasha hili wengi walihudumiwa.
Na lengo kubwa ilikuwa ni kuokoa roho za watu waliokuwa na kiu kubwa ya kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Na maombi yalifanyika, kila mmoja alipata nafasi ya kuzungumza na Mungu wake. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Udoba kutoka kanisa la Anglikana alipata nafasi ya kuhitimisha kwa maombi siku hiyo na Mungu akatukuzwa.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Haleluya. Tuko hapa Bwana kwa ajili ya kusifu wewe, kutukuza na kulihimidi jina lako, e Kristo uliye mfalme. Tunakuomba e Bwana wa majeshi, utusamehe tulio watoto wako, kama lipo jambo ambalo tumeenda kinyume wakati wa kutekeleza huduma hii. Wewe unayewasamehe watu siku zote, na kuomba Bwana ukatusamehe. Lakini Bwana, naomba ukasikie sala na maombi ya watoto wako. Wamepiga magoti katika viwanja hivi wakiiambia ardhi isikie. Na kuomba e Bwana pia nawaleta mikononi mwako watumishi wako waliotoa vitu vyao, sadaka za fedha, sadaka za muda, sadaka ya vyombo, sadaka za uimbaji. Wewe Bwana unajua pale walipopunguza, usikae kimya, ukaseme nao. Na waombea e Bwana wanakwaya zetu zote, na waombea e Bwana wachungaji ambao wamekuwa baraka sana mahali hapa tangu tulipoanza majira yale ya saa 7. E Bwana, wale wote waliohusika katika mipango ya kuandaa jambo hili, e Yesu, naomba Mungu usikae kimya, kaseme nao e Bwana. Lakini Bwana, kwa namna ya pekee yake tumeisikia sauti yako ya ushindi. Ardhi hii Bwana imetetemeka leo, uwanja Bwana umesikia, majira yote wamesikia, bahari pamoja na samaki waliopo ndani wamesikia. Wewe Bwana ukisema, ukiwafundisha kwa lugha rahisi. Asante sana e Mfalme, asante sana e Bwana wa mabwana, kwa sababu umekubali kusema na Mtwara. Mtwara e Bwana imekusikia wewe ulipotetemesha ardhi, ulipotetemesha barabara. Tumeona mipango, tumeona milango imefunguka. Kusini milango imefunguka, kaskazini milango imefunguka, mashariki milango imefunguka, magharibi e Yesu milango imefunguka. Tumeisikia sauti yako leo. Libarikiwe jina lako mahali hapa e Bwana. Lakini Bwana, kwa namna ya pekee sana tunajua e Mungu tunatawanyika katika viwanja hivi, kila mtu anakwenda mahali pake. Tunaomba Mungu ukabariki vyombo vya usafiri vyote vikatawalike kwa damu ya mwana kondoo. Tunakuomba e Bwana ukabariki miguu, ukabariki na vyote vitakavyotumika e Bwana katika safari. Tulimsikia Musa wakati wa Agano la Kale ulipomtuma kazi yako, akasema siendi peke yangu e Bwana, na uhitaji uso wako. Nami Bwana nakuomba uso wako ukatembee na watoto wako, wakafike katika familia zao e Bwana, ukawaguse, ukawaguse, ukawaguse kila mmoja kwa namna yake.
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Pongezi nyingi ziende kwa wote walioshiriki kuandaa tamasha hili, na Mungu akumbuke sadaka zenu. Hakika huu ni zaidi ya ushindi. Tamasha jingine kama hili litafanyika siku ya tarehe 26 mwezi wa 12 katika viwanja vya Mashujaa kwa lengo la kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Huu ni zaidi ya ushindi kwa mkoa wetu wa Mtwara. Ewe mchungaji, kijana, mwana maombi unayependa kusifu na kuabudu, usiache kuombea jambo hili na Mungu aendelee kukubariki. Niliyekuandalia na kukusogezea makala hii fupi ni mimi Christian Ngao wa Ngao Media. Asante.